Waheshimiwa mapadre, waheshimiwa viongozi wa WAWATA Jimbo Katoliki la Kigoma, viongozi wa halmashauri ya walei Jimbo Katoliki Kigoma, watawa wa kike na wa kiume, Mheshimiwa sana mbunge wetu na wote mlioambatana nao, waheshimiwa viongozi wa WAWATA ngazi zote kuanzia parokia mpaka jimbo mpaka vigango, UWAKA na familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Baadaye nikakumbuka kuna mtu mmoja hakutambulishwa wakati wa utambulisho, naye ni muombe asimame. Ni sister ambaye ni mlezi wa WAWATA Jimbo Katoliki la Kigoma, Sister Maria Pesa. Tafadhali naomba usimame uweze kuwapungia mkono. Asante. Yeye ni mlezi wa WAWATA ngazi ya jimbo, ni mama wa WAWATA jimbo, mimi ni baba wa WAWATA jimbo. Kwa hiyo tumekamilika. Nichukue nafasi hii kwa kweli kusema neno la shukrani ambalo natumaini atalisema Mhashamu Baba Askofu. Mimi tu niseme asanteni sana kina mama, na asanteni kwa moyo wenu wa upendo, asanteni kwa kulipenda kanisa, asanteni kwa kuithamini seminari yenu ambapo ndimo kesho na kesho kutwa tutapata makuhani watakaokuja kutuhudumia katika parokia zetu, vigango vyetu kama makasisi. Asanteni sana kwa kutuonyesha mnajali. Asanteni sana kwa kuithamini seminari na kututhamini. Mungu Mwenyezi awabariki na awaongezee maradufu pale mlipotoa. Lakini niseme tena asante kwa mapadri, nikijua kabisa kwamba mlishirikiana nao mapadri, watawa, wale viongozi wa UWAKA, lakini pia na akina baba ambao nao naamini wamefanya kitu kuhakikisha kwamba tunafikisha hiki ambacho tumeweza kukifikisha. Kumbe mpokee shukrani zetu za dhati kwa wote ambao wameshirikiana na wote walioshiriki katika kulifanya jambo hili liweze kufanyika kwa ufanisi. Asanteni sana nyote. Niwashukuru wale wote ambao tangu jana wamesaidia katika kuyafanya mazingira yawe namna hii hivi yalivyo. Mapadri wenyeji, watawa wetu wa FSSD, majirani zetu Benetensia na wale kina dada wa aspiranti wa Kidahwe, baba paroko mwenyeji parokia ya Kidahwe ambaye kwa kweli pia ni kwa ukarimu wake tunaweza tukawasiliana, Padre Simon Madata, tunashukuru sana, na kila mmoja ambaye kwa namna moja au nyingine amesaidia kuifanya shughuli hii iende vizuri. Nasema wafanyakazi wote, waseminaristi wote, asanteni sana. Tuwashukuru wanahabari waliotutunzia kumbukumbu.